E bwana, tumeweza kusikia maneno mengi sana ambayo amezungumza kuhusiana na huyu Billnass na mpenzi wake wa zamani, sijui naweza nikasema hivyo au bado wapo, ambaye ni Nandy. Billnass ameachia kazi yake ambayo ukisikiliza vizuri unaweza ukahisi kama huu wimbo unamlenga ambaye alikuwa mpenzi wake ambaye ni Nandy. Sasa kwa sababu maneno mengi ambayo ameyatamka humo na watu wamezungumza mengi sana kuhusiana na hili penzi lao ambalo lilikuwepo. Of course kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamzungumzia huyu jamaa Billnass. Sasa mwisho wa siku ni kama vile kafunguka fulani kwenye huu wimbo, japo amefumba fumba maneno yake. Nataka tuende neno kwa neno mtazamaji, kwa sababu kuna maneno mengi sana ambayo watu wamezungumza. Of course Nandy na Billnass mimi naweza nikasema walikuwa poa tu kwa macho ya nje huku, lakini japo hatujui kwa huko ndani. Sasa Billnass yawezekana ameweza kufunguka mazito kwa hii video yake, I mean huu wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Tatizo. Na kwenye hii kazi binafsi naweza nikasema ni kazi moja nzuri sana, kwa sababu amejitahidi, amekuja, amebuni staili nyingine tu ambayo amekuja na staili nyingine ambayo hatujazoea kumsikia akiimba kwa staili hii Nandy, I mean Billnass. Of course ni bonge moja la biti, kazi iko poa, video siwezi kuzungumzia kwamba ni mbaya. Video huu jamaa huwa hakoseagi sasa hivi, ambaye ni director Hans Khan amejitahidi sana. Sasa tuende tuchambue wimbo mwanzo mpaka mwisho, neno kwa neno mtazamaji, tumsikilize huyu Billnass.
So kwamba mimi na wivu hivyo, ila tatizo kwamba ulileta maringo,
Nafikiri umeweza kusikia hapo, sio kwamba yeye ana wivu kihivyo, ila ulileta malingo. Sasa alileta malingo ni nani? Tusikilize kwanza tena huko mbele amezungumza ni kitu gani.
kashindwa geuza shingo, sababu sikuwa na mingo,
Anaambia kashindwa geuza shingo sababu hakuwa na mingo. Yaani ni kama vile anamsema mtu fulani japo hajaweka wazi. Huu wimbo unaenda namlenga tena hasa, naweza nikasema ni mtu ambaye alikuwepo naye kwenye mahusiano, japo hatujui ni Nandy au ni mtu mwingine, lakini kwa muda sasa Billnass tokea ameingia kwenye, tumeweza kufahamu kwamba mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano alikuwa ni Nandy, na akamezungumza vitu vingi sana mtazamaji. Hebu tuendelee kumsikiliza huyu jamaa neno kwa neno.
kanikana mbele wana ukaleta mazinzo
Alimkana mbele ya wana akaleta mazingzong. Sasa sijajua ni kweli anatuletea hii kisa ni cha kweli au anaongea anajaribu tu kuimba wimbo au ni mshikaji wake alipata hili tatizo hili janga. Sasa hebu tuendelee kumsikiliza, huenda tutapata vitu sahihi huko mbele.
kule Kinondoni Moscow, life changamoto,
Anazidi kusikiliza au kuendelea kuongea yale ambayo yalikuwepo huko mbele huko nyuma.
mapenzi kweli nyoso, kanacha kwenye msoto msoto, fanya mpaka kaonekana mento,
Yaani anazidi kulalamika huyu jamaa kwamba kuna kipindi alionekana kama chizi fulani hivi kwa sababu ya mahusiano, mapenzi aliyokuwa anapitia yalikuwa ni changamoto nzito, na mwisho wa siku ni kama vile sasa akaona ni give up, yani akaona amwache huyo mtu ambaye yuko naye aendelee na mishe zake zingine.
pindi na danda danda, mambo ya jaseto, mambo ya jaseto, na hali ndo sababu kwenda mbali,
Yaani ni kama vile huyu jamaa anazidi kutuelezea kitu fulani hivi. Sasa sijajua. Ndio maana kwenye huu wimbo moja kwa moja ni kama vile amemlenga Nandy, kwa sababu Nandy ndiye aliyekuwa anaonekana na mkwanja katika mahusiano yao, na huyu jamaa sasa anajaribu kuelezea kwamba alikuwa na nyanyaso mbele ya wana na kanwa mbele ya wana. Sababu kubwa ni kwa sababu hana mtonyo, alafu hata Kinondoni alikokuwa anakaa ni kama vile analalamika kwamba joto inakuwa sio, kwa sababu sehemu aliyokuwa anakaa Billnass huenda ni kwamba vile kulikuwa na joto na nini, lakini hii msanii ni kazi moja ya sanaa ambayo msanii anajaribu kuelezea kitu fulani ambacho kinaweza ikawa ni cha kweli au ni mazingzong fulani hivi, ili mradi tu kuleta udambudambu ikae sawa. Sasa tuendelee kumsikiliza Billnass hapa anaendelea anasemaje, lakini ukweli ni kwamba kipindi hicho Nandy mkwanja aliyokuwa ameachiwa na yule aliyekuwa mpenzi wake inasemekana ambaye ni Ruge Mutahaba kwa kipindi fulani, kwa sababu alimwachia mjengo ambao yupo mpaka sasa hivi anaishi hapo Mikocheni. Ni kama hivyo mtazamaji. Kwa hiyo aliachiwa nyumba, magari na vitu vingine kama hivyo. Na ukiangalia kipindi fulani, na ukweli ni kwamba aliyetangulia kwenye muziki ni Nandy, alafu Billnass akafuata. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba huyu Billnass au huyu jamaa ni kama vile na nini. Kweli kwenye swala la mtonyo Nandy alikuwa yuko safi kipindi hicho. Sasa sijajua kwa sasa hivi kinachoendelea. Anazidi kulalamika, tumsikilize mbele zaidi.
na mirudi na Si ulitaka taka mali ukaniona toka mbali, so tatizo ni kwamba
Anazidi kulalamika, au sio? Matatizo ni kwamba na vitu vingine ambavyo vilitokea kwake huyu Bilinenga. Mtazamaji, ukisikiliza vizuri unaweza kuelewa kila ambacho anakizungumzia huyu jamaa. Alafu baadaye akaambia kwamba ni ameanza upya. Kwa hiyo mtazamaji, ni kama vile anamsema fulani hivi. Kama sikiliza,
tatizo, tatizo, tatizo.
anazidi kuelezea kwamba huenda kulikuwa na kitu fulani vya ambacho alikuwa na nani. Sasa mtazamaji, sehemu ambayo kidogo amelenga sana, amezungumza mengi ambayo nahisi inawezekana ni yenyewe ambayo anajizungumzia yeye mwenyewe binafsi. Sikiliza kitu hiki,
Nasikia story kibao, mama wana kibao, na wenye hela kibao, sasa mbona umeachana nao?
au sio? Au alisikia kwamba hayuko na anasema kwa kwanza alisema kwamba yeye hana mtonyo, hana hela. Alafu na watu ambao alikuwepo nao wenye mtonyo, sasa anasikia mbona ameachana nao au mbona amemwacha hao watu ambao walikuwa au alikuwa na waona ndio wenye mkwanja, sasa imekuwaje kaachana nao? Ni anajaribu kuelezea hisia zake kupitia mashahiri. Mtazamaji, inawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo amejaribu kuvielezea humu huyu jamaa ya kupitia mahusiano yake ambayo ametoka nayo, japo tunajaribu kufikiria kwamba ni nani sasa kama sio Nandy ambaye ndiye aliyekuwepo kwenye mahusiano naye kwa muda mrefu. Mtazamaji, tumsikilize tena hapa.
Hao walonizidi kete, wamekuacha mpweke, tatizo we kicheche,
Akazidi kukazia kwamba yeye huyu sio kwamba tatizo huyu jamaa alikuwa amemshindwa kwa sababu ya pesa, alimshindwa kwa sababu ya labda au alikuwa anakaa sehemu ambayo kuna joto. Of course issue kubwa ni kwamba hana pesa, lakini sasa cha ajabu ni kwamba ameachana na hao wenye pesa, imekuwa ni nini? Tatizo ni kicheche. Yaani huyu manzi aliyekuwepo naye tatizo ni kicheche. Na watu walizungumza kipindi fulani hivi kwamba huyu Nandy ili aendelee kusustain kwenye mziki wake, basi anatumia watu ambao wamemzidi, anatumia alafu anapata mtonyo. Tumesikia fununu fununu kwamba alikuwa anatembea na kigogo mmoja ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, alikuwa anatembea naye Nandy, lakini mwisho siku wakati huo huo kuna msanii mwingine mkubwa alitokea Kongo akaja hapa Bongo, ikasemekana anatembea naye ili tu amwachie hiyo kazi, na of course kazi ilihiti, lakini mambo mengine yakaishia hivyo hivyo. Sasa ndio maana huyu jamaa anajaribu kueleza kwamba issue sio kwamba labda ni pesa au issue ni kwamba ni vitu vingine, ila issue kubwa ni kicheche. Wewe ni kicheche, na ndio maana hauwezi kukaa na mwanaume hata kama na pesa kiasi gani. Issue kubwa wewe ni kicheche. Unaweza ukawa na mimi, lakini wakati mwingine huo huo unaweza ukawa na mtu mwingine ambaye ana mtonyo au ana kitu gani. Kwa kitu chochote utakachokiona kwake, basi wewe una date naye. Mtazamaji, ni kama vile mahusiano ya Nandy, mahusiano ya Billnass ambayo amepitia yanamuumiza, alafu anajaribu kuongea kupitia uimbaji wa muziki. Na hii tumeona kwa wasanii wengi ambao wanakuwa wakiachana kwenye mahusiano au wakiwa kwenye mahusiano vizuri, basi wanaachia kazi. Yaani akiwa kwenye mahusiano ambayo ameona anahisi kama ni yeye ameyapatia, wanafanya wimbo, lakini baadaye yakizingua akileta mazingzongo, alafu anaachia wimbo. Kwa hiyo wasanii wengi iko hivyo, na sio Tanzania tu au Kenya au Uganda au Rwanda, naweza nikasema ni Afrika na duniani kote iko hivyo. Hata wasanii wakubwa wanapigiana vijembe kupitia mashairi. Mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo, kwa hiyo usishangae. Tumsikilize tena hapa mbele anasemaje.
au labda we sahau nilivyovisha pete, nasikia holy cat, nataka tu mabeste,
Au sio? Ni kwamba alimvalisha pete huyu mtu kweli, alimvalisha pete. Of course Nandy alikuwa amevalishwa pete. Sasa sijajua imekuwa vipi. Anasema kwamba alivalishwa pete alafu baadaye anataka wawe mabeste tu wa kawaida, yani wawe marafiki tu, yani kutoka kwenye mahusiano alafu waendelee kuishi marafiki, kitu ambacho anajaribu kuendelea kuongea kwenye hii kazi yake huyu jamaa. Of course ni mashairi mazuri na uimbaji style yake ni nzuri, sasa hivi iko poa, na ila ujumbe tu ni kwamba anajaribu kueleza hisia zake kwa mtu ambaye alikuwepo naye kwenye mahusiano. Sasa mtazamaji, wapo wengine wanazungumza kwamba huenda ni Nandy, lakini hatujathibitisha sisi kama timu hii kwamba ni kweli ni Nandy anayemsema hapa. Sijajua kwako unaweza na ukatoa maoni kwamba ni yupi ambaye anazungumziwa kwenye huu wimbo moja kwa moja, na sisi tukaweza kuelewa mtazamo wako na wengine wakapata kujua labda ni kitu gani ambacho unafikiria mtazamaji jua hii kazi ambayo ameachia Billnass aka Bilinenga.
haiwezekani ye, hatuwezi hata kumatch, nataka ku revenge.
Au sio? Yani anatamani kwamba ni huyu mtu wawe tu marafiki, anatamani wa revenge kwa kipindi hicho cha nyuma ambapo alikuwa marafiki, kitu ambacho huyu Billnass hakiwezi au hakitaki, au sio? Mtazamaji, kuna maneno mengi sana ambayo amezungumza huyu, au sio?
Moyo pia una nafsi, ulinipenda ila ulishindwa tu kubaki.
Ni kama vile anajua kabisa huyu jamaa au huyu mwanamke ambaye alikuwepo naye alimpenda, lakini alikuwa anaogopa kubaki kwa sababu tu ndo hivyo nafsi inakuwa haielewi ikae ibaki au itoke, lakini kwa sababu ni kicheche basi ndo hivyo anachovya chovya kila sehemu. Of course sio anachovya au analambwalambwa kila sehemu na mtu yeyote ambaye anamtaka. Mtazamaji, toa maoni yako. Letu jambo kubwa lilikuwa kuchambua hii ngoma ya Billnass. Twende mstari kwa mstari hapa. Mtazamaji, unaweza ukatuambia na wewe maoni yako unazungumziaje. Yalikuwa ni hayo tu kwenye hii kazi, ila usisahau kusubscribe kwa sababu ukifanya hivyo utatufanya na sisi tuonekane ni timu yetu inazidi kukua, na zaidi utaendelea kupata vingi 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 vitu kupitia hapa hapa, kwa sababu sisi ni kukuburudisha, kukuletea burudani mlangoni mwako. Asante, bye bye.